Kichwa cha somo la leo kinasema Ekaristi sio wokovu. Unaweza pia ukasema komunio sio wokovu. Unaweza pia ukasema meza ya Bwana sio wokovu. Hapa katikati kama utangulizi tu. Tulihubiri somo la ilikuwa na sehemu mbili. Ilikuwa inaonyesha ubatizo wa maana mbili, ubatizo wa nje, ubatizo wa mwili, ubatizo wa maji na ubatizo wa roho kwa jinsi ya neno. Tuliona pia kwamba ubatizo kule kubatizwa kwenye maji sio wokovu pia. Kuna watu wengi waliobatizwa ambao hawataona ufalme wa mbinguni. Sio kwa sababu labda kuna kitu kibaya walikifanya, ni kwamba tu hawakuokolewa. Sasa pia mbali na ubatizo kama ubatizo huwa kuna meza ya Bwana. Jina jingine kwenye baadhi ya makanisa wanaziita Ekaristi au wanaziita komunio au wanaziita mwili na divai. Hicho kitu hicho ambacho kina hiyo huduma hiyo. Na nitangulie pia kusema kwamba kuna vitu vinaitwa sakramenti kwenye makanisa makubwa, hasa kanisa la Katoliki na haya mengine yaliyozaliwa nalo. Vyote vinaitwa sakramenti, sijui ubatizo, sijui kitubio, sijui kipaimara, sijui hivyo vitu vyote hivyo. Hivyo vitu vyote mtu atakayevitegemea kumpeleka mbinguni hatakaa afike mbinguni. Lakini leo wiki za nyuma tuliona ubatizo, tukasema kwamba kuna ubatizo wa roho na ubatizo wa maji. Ubatizo wa roho ndio wokovu na ubatizo wa maji ni ishara ya nje na haiokoi. Leo tuko tunaangalia kula mwili na damu ya Kristo, kula mkate, kunywa divai, hicho kitu nacho sio wokovu. Sasa kama kuna mtu alikuwa anategemea kwamba labda naenda mbinguni kwa sababu nimekomunika, si nimepata komunio, apange upya wakati bado siku zipo, au tafute wokovu kwa sababu hiyo njia haimpeleki mbinguni. Itathibitishwa kwa maandiko mengi. Ndio sababu ni somo la Jumapili kabisa. Na unaweza kusema sasa somo kama hili tutangulie tu kwa kama utangulizi tusome kitabu cha Yohana 5:24. Mtu anasema sasa wokovu sasa ndo nini? Jamani, kwa sababu kazi yetu kubwa kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba watu wamepata wokovu. Vitu vingine vyote vitafuata. Ngoja tutakuwa tunarudia haya maneno mara nyingi hata kama ni katika kila ibada, hatuna tatizo na hilo. Lakini tueleze wokovu ni nini? Wokovu unapatikana katika kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 24, anasema amini amini nawaambia. Mtu akisema amini amini, maana yake hapo kuna tashwishi, kuna shaka. Hapana, hicho kitu kimekamilika. Maana yake akasema ni zaidi ya 100%. Kwa sababu ameshaweka amini ya kwanza kaweka na ya pili. Amini amini nawaambia. Yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Huyo mtu ameokoka. Ameokolewa na neno alilolisikia na kuliamini. Na tunaweza kaenda mbele tena tukasoma katika kitabu cha niko nataka kueleza maana ya wokovu. Alafu nitawaambia jinsi wokovu Ekaristi ambavyo sio wokovu. Na pia tujue kwamba Mungu hana njia zaidi ya moja. Mungu hana njia mchanganyiko. Yaani anasema ana mlango mmoja na mbingu zina mlango mmoja ni Yesu Kristo. Huwezi kusema nitapita madirishani au nini. Vile vile hakuna njia nyingi za wokovu, kuna njia moja tu. Na hiyo ni kumwamini Yesu Kristo, kuamini neno lake. Sasa ukisha kuingia kwenye, na Yesu Kristo alikuja na huduma nyingi nyingine. Alikuja na huduma ya ubatizo, akaja na huduma actually alituma ilitangulia kabla yake. Ya komunio na nini vyote hivyo. Lakini vyote hivyo sio wokovu na tutathibitisha kwa maandiko. Yesu alifundisha kusali, kusali sio wokovu. Unasema sasa kama komunio aliyetoa si Yesu inakuwaje sio wokovu? Kwani alitoa na sala. Ina maana mtu yote anayesali ndo ameokoka. Lakini alifundisha kusali. Aya, salifu alileta miujiza Yesu Kristo. Kwani miujiza ndio inaokoa? Kuna vitu vingi alivyoleta Yesu Kristo, vingi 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 kabisa. Lakini sio wokovu. Akaleta kitu kimoja ambacho ni wokovu, ni kusikia na kuamini na kukiri kwa kinywa chako. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi. Kwa hiyo tumetangulia na Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 anasema. Na wa 10 anasema hivi. Kwa sababu ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa hiyo ni habari za Kwenye huu mstari kuna komunio huu kwenye huu mstari. Lakini kuna wokovu, kuna kuamini. Hakuna komunio, hakuna ekaristi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna njia ya wokovu ambayo sio ekaristi. Kuna njia ya wokovu ambayo sio sakramenti yote ile. Kuna njia ya wokovu ambayo ni kuamini Yesu Kristo. Na akamalizia mstari wa 10 anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ni kinywa kinachokiri. Amesema na kwa kinywa mtu hula hunywa divai na kupata wokovu. Si alichosema. Je, amesema hula mkate na kupata wokovu? Hapana. Wokovu ni kwa kinywa kukiri baada ya kusikia na kuamini. Unaweza sasa vile vitu vinafanya nini? Vile vitu tutakuja kuona kwamba ni alama ya ushirika wa mwili mmoja. Ni ushirika, ni umoja. Ni kusema kwamba hawa watu wako katika mwavuli mmoja wa Yesu Kristo, lakini kuna watu kuna mitume wa Yesu Kristo. Tutakuja kuona kwamba nitakuja kusema kabla maana watu wengine akishasikia somo akaona kama lina mhukumu hukumu linamgusagusa anawahi kuondoka bila kusikiliza hata ili msaidie. Nitangulia kusema hii kwa sababu itakuja baadaye. Siku Yesu alipoweka meza ya Bwana, Ekaristi wanavyoita, komunio aliiweka na Yuda Iskariota alikuwemo mle, walikula pamoja. Actually walikuwa wanakula na Yesu moja kwa moja. Kuna mitume alikuwa mbali, lakini katika waliokuwa karibu kabisa alikuwa ni nani? Waliopeana chakula alikuwa ni nani?
Ni Yuda.
Akasema huu ndio mkate, hiyo ndio damu yangu, si ndio? Na huu ndio mwili wangu. Lakini Yuda pamoja na kwamba alikula, alipotea. Biblia inasema ni mwana wa upotevu. Kwa hiyo kula mkate, kunywa divai, hata kama utakunywa mara 50, ukaanza kunywa labda miaka 10, ukanywa mpaka ukafikisha miaka 90, haitakusaidia. Haitakusaidia. Kwa hiyo ni vizuri tujue haya maneno. Sasa linanihusu nini? Unajua bwana shetani ana mbinu nyingi. Shetani hawezi kukunyang'anya ule wokovu uliokishaupata. Lakini atamchukua mtoto wako ambaye hakuwahi kuokoka. Atamchukua ndugu yako, atachukua dunia. Hapa hatuko hapa kutafuta ndugu na jamaa, hapana. Tuko hapa kugusa dunia ya Yesu Kristo. Hata kama angekuwa ni Mchina au Mhindi au nini, mpe injili yule anakuwa naye ni ndugu yako vile vile. Hata okay, si vibaya kuanza na ndugu zetu wa karibu, watoto wetu, ndugu zetu wa karibu na nini, lakini ni dunia yote. Ikiwa inapotea huna amani vile. Kwa hiyo tumesema kwamba hakuna sakramenti hata moja itakayompeleka mtu mbinguni. By the way, hakuna neno sakramenti anzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hilo ni neno ni wanasema wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Hayamo kwenye Biblia. Kama Mungu ana mbinu nyingine, ana namna nyingine ya kutumikiwa ambayo sio ya Biblia, basi huyo Mungu anatumikiwa, lakini kwenye Biblia hakuna sakramenti. Hakuna sakramenti. Hakuna rozari pia. Hakuna tasbihi. Lakini tuongelee hasa Ekaristi kama Ekaristi ambayo watu kwa sababu imo yenyewe iko kwenye Biblia, lakini imo kwa malengo ambayo sio ya wokovu. Unajua shetani anaipenda sana Biblia ila huitumia kwa malengo ambayo sio. Hivi unaweza ukachukua kijiko ukakitumia kwenda kumenya cha matunda, kitafanya kazi? Utapata shida. Lakini ni kifaa kizuri. Je, unaweza ukachukua sahani ukaitumia kunywa maji, ni chombo kizuri. Lakini ni chombo kizuri cha nyumbani. Kwa hiyo shetani anachukua vitu vya Mungu anavitumia kwa maana nyingine ambayo sio yake na haitimizi makusudi yake. Ekaristi kama inaitwa Ekaristi, mimi inaitwa meza ya Bwana au chakula cha jioni au vyovyote vile, kazi yake ni kuleta ushirika sisi kwa sisi na Kristo pia. Lakini kazi yake kubwa ni kumkumbuka, ni kumbukumbu, ni kama birthday vile, ni kama kumbukumbu tu. Kumbukumbu ni kitu tofauti kabisa na wokovu. Kwa hiyo ina matumizi mengi mengine lakini sio wokovu. Lakini mtu utasikia siku labda wanasema wasifu wa marehemu. Alipata wokovu sijui nini kwa Ekaristi takatifu. Wanasema kabisa alipata wokovu kwa mwaka 1100 ngapi na ngapi jamani. Haipo kwenye Biblia.
Okay, kama kuna Mungu anayetumikiwa asiyetumia Biblia, labda huyo Mungu yupo. Lakini Mungu yule ambaye watu wanamjua au wanajaribu kumtafuta, kazi ya Mungu iko kwenye Biblia, haiko nje ya Biblia. Hakuna kitu ambacho Mungu alikiweka nje ya Biblia cha kumtumikia kikawa kitu cha msingi katika utumishi wake hata siku. Hata kazi hizi tunazofanya za mwilini, Biblia inasema tunapofanya kazi tufanye kwa bidii kama kumtumikia Bwana. Yaani umeajiriwa kwenye kampuni ya mtu tena sio mcha Mungu, Mungu anasema ule unapofanya kazi kwa bidii, hiyo nayo imo kwenye Biblia. Fanya kazi kwa bidii. Sehemu nyingine Mungu alichukizwa na mtumwa aliyekuwa mlegevu. Hivyo vyote vimo. Lakini tuje katika vile vitu vya wokovu, vile vitu vya wokovu, Ekaristi sio. Ina kazi nyingine tutaiona. Sasa twende katika vipengele. Hoja kwanza inasema wokovu ni kwa imani pekee. Jamani, tumetoka kusoma mistari ya imani. Niongeze tu moja wala ile mingine nishaisoma. Mtu ene wokovu ni imani pekee, sio kwa matendo. Nitangulia kusema kwamba vitu kama meza ya Bwana ni matendo kwa sababu utaenda, utatafuta mkate, utaufinyanga, utaulima, hayo ndio matendo, hayo ni kazi hizo. Kazi za matendo haziokoi mtu, kinachookoa ni kitu ambacho hakishikiki, hakionekani, ni imani inayotokana na kusikia. Kwa hiyo hakuna tendo lolote linalofanya wokovu. Hakuna tendo lolote. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso, wewe ukishaona kanuni ya kujua kwamba hiki kitu kinaweza kanipeleka. Kwa mfano kuimba, kuimba si ni tendo. Huwezi kumwimbia Mungu hata kufikisha nyumba 10,000 kwamba ukasema nenda mbinguni kwa sababu niliimba. Hapana. Au ukasema nilifufua watu wakafika labda 1,000. Hata wakifika milioni nzima hawawezi, hilo ni tendo halipeleki mtu mbinguni. Kwa sababu kuna watu watajaribu kwenda mbinguni kwa sababu wanasema walifufua wafu. Kwa jina lako Yesu anasema sikuwajua ninyi. Kwa sababu mliingia kwenye wokovu wa matendo. Matendo hayaokoi. Biblia inasema katika kitabu cha nani ananielewa? Jamani, ngoja niwaambieni mimi kwa ujumla wangu mnaweza mkawa mnanijua. Paulo alionekana kwamba yuko na nyaraka zake zilikuwa kali, si ndio? Biblia inasema nyaraka zake ni kali za Paulo. Ndio mahubiri. Lakini yeye mwilini ni mtu mdhaifu. Mimi mwilini ni mdhaifu. Sina uwezo wa kumkemea mtu. Sina hiyo nguvu. Lakini Mungu anatutaka tunaposimama hapa tupige kelele, tupaze sauti, tukemee dhambi. Tukemee injili za uongo. Maisha yangu ya kawaida ni mdhaifu. Mimi watu wengi sana huwa wananionea, siwezi nikawalipa. Sina uwezo wa kumlipa mtu uonevu. Sio wengi. Kama nimewalipa sijui, lakini nina muda mrefu sana sina uwezo, mara nyingi napokea uonevu. Ndivyo watu wengi wananionea. Watu wengi wananidhulumu. Lakini ninaposimama katika neno la Mungu ndicho tunataka tuwe kama Paulo, nyaraka zetu ziwe kali, lakini yeye mwilini ni mdhaifu dhaifu. Okay? Yeah. Sasa tunapokuwa hapa lazima huwezi ukawa unaona kitu sijui Ekaristi inayopeleka watu mamia na maelfu ya watu kwenye maelfu na mamilioni na mabilioni actually kwenye upotevu, ukasema kwa dhambi haipakwi mafuta, inasuguliwa. Ukiwa hapa lazima kama Paulo uwe na nyaraka kali. Na by the way, maneno haya makali sio kwamba nakuwa nakukemea wewe. Na wewe unaweza ukaelewa. Ninataka tuelewane pamoja, tujaribu kukemea pale ambapo kwani kuna mtu ambaye hapa anategemea Ekaristi? Lakini kesho na kesho mtoto wako atategemea Ekaristi. Ndugu yako, mmeo, mkeo. Dunia unayopeleka injili, utakutana na mtu unapeleka injili labda siku za Jumamosi au siku yoyote ile, atakwambia mimi nimeokoka na Ekaristi. Lazima unajua. Mungu anataka tujue vile vitu vinavyotusaidia na vinavyosaidia na wengine. Na by the way, Mungu anataka anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Lazima tuanze na vitu vya kusaidia wengine kuliko vinavyokusaidia wewe. Amina. Haya. Hebu tusome katika kitabu cha Efeso mlango wa 2 mstari ule wa 8 mpaka wa 9 nasema hivi. 8 na 9 nasema hivi. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Mmeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani. Mpaka sasa hatuoni kama kuna tendo lolote linalohusika katika. Je, Ekaristi ni tendo sio tendo? Tendo. Sawa, tuendelee. Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni kitu cha kupewa, sio cha wewe kufanya. Anaendelea anasema hivi. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Mungu mnataka au watu wanataka Mungu awe wazi kiasi gani? Hivi mtu akitoka kama amesikia maneno kama haya baada akaingia motoni akahukumiwa, atalia machozi kiasi gani? Kwa sababu yako wazi. Anasema Mungu ameifunua utukufu wake wote machoni pa mataifa. Hakuna kitu ambacho amekificha. Anasema na mambo yote niliyosikia kwa baba yangu nimewapasheni habari. Hakuna siri kwamba jamani kuna siri wengine wanaenda wengine hawaendi wengine wanaokoka wengine hawakolewa. Hapana, Mungu vyote vitu vyote kaviweka wazi wazi. Hem twende hapa nafungua katika King James, twende katika kitabu cha sehemu chache tu. Sijui kama okay, twende katika Galatia 3:11 kabla twende kwenye Galatia 3:11. Twende haraka kidogo. 3:11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki, kuhesabiwa haki ndio kuokolewa huko, mbele za Mungu katika sheria. Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Hakuna matendo ya sheria. Mungu ameweka sheria anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa ajili ya ukumbusho wangu. Anasema hayo matendo hayo ya maelekezo ya Mungu ya sheria ya Mungu, hakuna mtu anaweza kuhesabiwa haki katika hili. Anaisema pia katika kitabu cha Warumi 3:20 ilikuwa kwenye 3:11 3:20 anasema hivi. Warumi 3:20 basi okay, nilikuwa nimeenda kwenye Galatia. Warumi 3:20 anasema. Nitarudi kwenye Galatia. Twende Warumi 3:20 anasema. Warumi 3:20 anasema hivi. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Hakuna mwenye mwili hata mmoja. Atakayehesabiwa haki ni kwa matendo ya imani. Imani na sheria ni vitu vilivyopingana. Kimoja kiko nje, kingine kiko ndani. Katika hali ya kawaida najua nikuuliza swali naweza kukuchanganya lakini ngoja nijibu. Katika hali ya kawaida matendo ni magumu kuliko imani. Kuamini wala unaweza yani uhitaji hata kutembea kufanya nini ni tukio tu la moyoni. Na imani mtu huchagua cha kuamini. Mtu huchagua anasema mimi nitachagua kuamini katika CCM, sitaiamini Chadema. Mwingine anasema nitaiamini Chadema wala sitaiamini CCM. Mwingine anasema nitaamini chama cha upinzani fulani chochote kile. Yaani ni sehemu ulipoamua kuweka imani yako. Kwa nafikiri kuna watu ambao walazimishwa kwamba waende CCM au waende Chadema. Siasa ni imani vile vile. Vile vile kuamua kumwamini Yesu Kristo ni uamuzi wa mwanadamu. Anaendelea anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 ndo tumeiona pale. Tusome kidogo twende katika Galatia 5:4 anasema hivi. Bado sijagusa Ekaristi kama Ekaristi. Naomba niwe naeleweka ninavyohubiri. Ila naonyesha wokovu kwa kawaida njia ipi na vitu vingine vyote ambavyo haviwezi kuwa wokovu. Sasa kwa haraka haraka na Ekaristi inaingia humo. So ni tendo. Lakini yenyewe tutaigusa kama yenyewe. Tusome katika kitabu cha Galatia 5:4 anasema hivi. 5:4 anasema hivi. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Mstari wa pili anasema, tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hata wafaidia neno. Yaani ni matendo yote yanayo ya nje ni kama kutahiriwa. Anasema ukisha anza kutumia matendo ya nje, Kristo anajitoa. Sasa leo hii imani nyingi hasa za Kikristo zinataka zimchanganye Kristo na vitu vingine. Yaani kama tohara, kama kushika sabato, kama kutoa sadaka, kama kuimba. Yaani vitu fulani vya kimungu vile vile. Mungu anasema hapana, ukishaingiza hivyo Kristo hatakusaidia, anatoka. Si hatari hiyo? Unamfukuza Kristo. Kwani kutahiriwa ni tendo ambalo walikuwa wamejitafutia au lilikuwa limetokana na Mungu? Ni Mungu ndo alikuwa ameliingiza, lakini akasema kama mtataka kuchanganya vitu kama tohara, Ambayo ni tendo la kimungu jema tu. Mkachanganya na Kristo, Kristo hatawasaidia. Anatoka mnaanza kupambana na tohara yenu pekee. Leo hii tazama na mimi niseme kama Paulo anavyosema. Tazama na kuambia. Ukitaka kuokolewa kwa Ekaristi, kwa kula meza ya Bwana, Kristo hatakusaidia kitu na utakuwa umepotea. Nani anaweza kusema kwamba huyu anasema vitu sijaelewa vizuri. Lakini utatoka hapa mtu anakuambia unaona jamaa haeleweki huyu. Anahubiri haeleweki. Bwana mbona naona kana sema nyumbu hawa. Wa nyumbu. Haeleweki. Sasa nyumbu hajui kuruka. Nyumbu anaweza kaanza kukimbia, nyumbu si ndio? Kumbe anakimbilia walipo simba. Wanaenda wanamchakua. Sawa anaweza kawa sieleweki lakini neno la Mungu linaeleweka eti. Kwa hiyo Kristo yuko wazi anasema jamani mkitaka kuchukua vitu vya sheria. Mungu ametoa sheria kwamba watu wasitoe sadaka. Kuna sheria zake. Ametoa sheria watu waende kanisani. Msiache kukusanyika. Lakini ukifikiri kwamba kwa sababu nienda kanisani basi ndo Bwana tufungulie mlango kwenye Mathayo 10 kwenye Luka 13 watakuwa mstari wa 25 watakuwa wanagonga mlango kwa Yesu Kristo. Tufungulie kwa sababu tulihubiri katika njia zetu na tulikula na kula mbele zako, tulikuwa kwenye sherehe, tulifanya Christmas na wewe. Nasema sikuwajua ninyi hamkuokoka. Mlifanya matendo ambayo mimi nilijitoa na hayawatoshi. Amina. Huo ndio kweli. No, inawezekana haukuhusu moja kwa moja wewe. Mimi kwa kweli somo halinihusu. Lakini mnaona kwamba linanigusa moyo wangu kwa sababu kuna mabilioni ya binadamu na mamilioni ya wanadamu wanapotea wakidhani wanaenda kwa Mungu. Kwa nini? Hivi siku ya hukumu nani anadhani kwamba Mungu hata hukumu dunia mtu akipotea anapotea kama kuku anavyopotea na mbuzi? Wanadamu na mbuzi watakuwa hatima zao zinalingana? Hapana. Na mwanadamu atasimama katika hukumu. Sasa wewe jiulize watu ambao watasimama katika hukumu miaka walioishi duniani uliwasaidia nini wewe? Angalau ulileta mtu mmoja kwa Yesu Kristo. Yesu anasema maskini wataendelea kuwepo na watawa kupotea wataendelea. Magugu lazima yawe. Lakini lazima kuna watu fulani lazima tuwapeleke kwa Kristo. Na nitakuja kufundisha somo moja linalosema Yesu leo hii wanakuambia sijui papa amepewa ufunguo wa kufunga na kufungua. Zile funguo amepewa kila Mkristo wa kumsaidia kufungulia watu kwenda kwenye mlango wa Kristo. Ule mlango unafunguliwa na wewe na mimi. Tukiamua kufungia watu tunafungia wengi. Siku unapoamka Jumamosi, mara nyingi tunafanya Jumamosi, ukaacha kitanda chako, ukaenda na maumivu na uchovu na wakati mwingine na nini, unakuwa ni kama unaenda kumfungulia mtu mlango. Unaacha raha zako, unaacha mapumziko yako, unaenda kuhangaika na funguo za watu kwa sababu unazo. Ni sana mtu anakuja usiku saa 8 umelala, anakulazimisha unifungulie, unamfungulia. Oh. Hiyo ndio injili. Kristo hatamsaidia mtu ambaye amechanganya na matendo ya Mungu. Hapa katika matendo ambayo Mungu amesema hata faidia watu ni matendo ya kwenye Biblia, sio matendo labda kufanya kazi na kupata hela na nini. Sio yale matendo ya duniani, hapana. Ni matendo ya kimungu. Anasema hayo matendo siyataki. Moja wapo likiwa ni kutegemea Ekaristi. Na komunio ndio jina lake. Tena kwenye hoja ya pili. Kwa hiyo hoja ya kwanza, wokovu ni kwa imani pekee, na tumeona kwamba Mungu amesema nje ya imani atajitoa. Ukichanganya imani na kitu kingine sitakusaidia, utaondoka. Na anasema sikuwa na muda wa kwenda huko kwenye Warumi 11:6. Anasema ngoja nisome ile. Huu mstari najua ni mgeni, sio mgeni sana lakini huwa tunaurejelea mara moja moja. Sio ngoja tuusome nao. Warumi umekosewa kwenye Biblia ya Kiswahili umetajwa nusu. Kwenye Biblia ya Kiingereza ndio umekamilika. Sio kila Kiingereza, ni King James. NIV ndio imechafuliwa kabisa.
Usisome NIV hata siku moja. Kuna watu wengine wanataka kujifanya wazungu sana. Anasema mimi nataka nijue Biblia mpaka nisome kwa Kiingereza na anasoma NIV. Bora usome ile ya Kiswahili ina nafuu. Kwa hiyo hatuji kusoma, huwa hatuhubiri tukiwa tuna Biblia ya Kiingereza hapa kwa ajili tu tuonekane tunajua sana Kiingereza, pana. Tuko hapa kwa sababu ndio Biblia ya kweli, lakini hatunayo ya Kiswahili yake. Kwa hiyo lazima ikilazimu kurejelea tunarejelea. Haturejelei tu Kiingereza ili kusudi tuonekane wa kimataifa. Sisi tunaelewana hapa. Wewe wenyewe mlioko hapa tunaelewana. Hatuko hapa kwa ajili ya maonyesho. Kuna watu wengine akihubiri, watu wote ni Watanzania, watu wanaongea Kiswahili na Kiingereza hawajui. Wakimaliza anaanza na kutafsiri pale pale. Ili kusudi aonyeshe tu kiburi chake cha kwamba anajua Kiingereza. Sio, hatuko hapo kwa ajili hii. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 11:6, Biblia inasema hivi. Warumi 11:6 anasema hivi. And if by grace, na iwapo ni kwa neema, then it is no more of works. Kama ni kwa neema basi sio kwa matendo. Na anaendelea. Hapo ndio imeishia kwa Kiswahili juu. Kwa Kiingereza anamaliza. Otherwise grace is not more grace. Is no more grace. Anasema kama ni kwa neema basi si kwa matendo, vinginevyo neema sio neema sasa, haijitoshelezi. Kama inatakiwa iongezewe na matendo basi hiyo sio neema. Na anaendelea sasa, ya Kiswahili huwa inaishia hapo. Inaendelea sasa King James. But hapo ndio ambapo hapapo sio kwenye Kiswahili. But if it be of works, na then it is no more grace, otherwise work is no more works. Anasema na iwapo ni basi ni wokovu wa matendo, sadaka, nyimbo, sijui vitu gani. Kama hivyo ndio vinavyookoa, basi hiyo sio neema kwa sababu ni tendo lako. Neema ni kitu cha kupewa, hicho ni cha kwako mwenyewe. Anasema kama ni hivyo basi neema itakuwa sio hiyo sio neema tena. Na anamalizia anasema vinginevyo kazi itakuwa sio kazi, itakuwa sio kazi sasa, itakuwa ni mchanganyiko wa neema na kazi. Mungu amevitofautisha. Na kazi inayomaanisha ni matendo ya kisheria ya kidini kama kutahiri, kubatiza ubatizo wa nje, kumwimbia Mungu, kutoa hivi vyote hivyo, kushika sabato, sijui kufanya nini, na hata kuvaa mavazi sijui ya dini fulani, sijui na vyote hivyo. Mungu anasema hivyo vyote hakuna kinachopeleka mtu mbinguni. Na mara nyingi vinakuwa vinapingana na neema ya Mungu. Twende hoja ya pili. Mkate na divai ni ishara tu, yani ni kumbukumbu. Ni ishara, ni kumbukumbu tu. Hem tuone kwa nini mkate na divai basi upo hauna kazi yoyote? Biblia inasema ina kazi lakini sio wokovu. Kazi yake ni nini? Tuisome. Wakorinto wa kwanza 11:26 na 27, twende pale. Wakorinto wa kwanza 11:26 na 27. Habari za Ekaristi inayoanaita Ekaristi au komunio au meza ya Bwana ziko Wakorinto wa kwanza, anaisema Paulo, na tunatumiaga siku tunapokuwa na meza ya Bwana. Iko katika injili zile, hasa injili mbili kubwa, Luka 22 na Mathayo 26, sehemu kama tatu kubwa. Ni mwishoni mwa huduma ya Yesu Kristo na marejeo ya Paulo alipokuwa anaifundisha. Kwa hiyo sio kwamba navitafuta sehemu ambapo labda ni ajabu sana kuzipata, hapana. Ni Wakorinto wa kwanza 11 na mwishoni mwa zile injili kubwa zile, hasa hizi mbili, Mathayo na Luka. 22 Luka na 26 Mathayo. Twende Wakorinto wa kwanza tuitafute pale na tuikuta pia kwenye Luka. Wakorinto wa kwanza 11:26. Korinto wa kwanza, nani kwa pamoja na mimi? Mimi napenda kuhubiri watu ambao tuko pamoja. Korinto wa kwanza 11:6 11:26 nasema hivi. 11:26 nasema hivi. Anasema maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. By the way, hapo kinachoongelewa ni mauti wala sio uzima. Ungekuwa unasema labda mwatangaza uzima, tungesema kwamba angalau huo ndo uzima wa wokovu. Mungu anasema ni mauti hiyo. Na anasema na mstari wa 27 anasema basi kila aulaye mkate huo na kunywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana Yesu. By the way, ukichunguza vizuri Ekaristi, komunio, meza ya Bwana Inaleta hatia zaidi kuliko wokovu. Kwa sababu anasema watu wanapoitumia vibaya, wakaitumia wakiwa hawana ushirika na Kristo. Ni sawa na kumdanganya Kristo, bana tuko pamoja na ushirika na wewe. Wakati hawana, Biblia inasema wanajitafutia hukumu. Sasa kitu ambacho kina hukumu ndani yake ndio kinaokoa tena. Sasa kwa sababu imeandikwa humu. Ingekuwa haijaandikwa tungetafuta maneno sehemu nyingine. Imeandikwa hapo hapo. Na nimegusa machache, yalikuwepo mengi. Kwa mfano mstari ule wa 25 anasema, na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Anasema hiki kikombe ni kwa ajili ya kumkumbuka. Leo hii watu wanamkumbuka Kristo hata ambao sio wa Kristo. Wanamkumbuka. Kwa mfano wakiugua wanataka kwenda kuombewa. Nimemkumbuka Kristo anaponya. Lakini hawajaokoka. Kwa hiyo mpaka sasa kuna mtu aliye katika maandiko tuliyosoma kuna sehemu ambapo Ekaristi inaleta wokovu. Sana sana inaleta hukumu kwa watu ambao wameitumia vibaya. Na ndio sababu mara nyingi huwa tunaifanya mara moja. Hatuifanyi mara kwa mara. Na Mungu hakuifanya mara nyingi, alikuwa anaifanya mara moja kwa mwaka Kristo. Alikula ule mkate mara tatu, mara ya mwisho akaula, anasema sitaula tena. Nilikuwa nakula kila mwaka siku za Pasaka, lakini sasa sitaula tena kwa sababu tumetengeneza agano jipya katika utukufu wa Mungu. Luka 22:19 tusome pale. Kitabu cha Luka mlango wa Luka wa 22 anasema mstari ule wa 19 anasema 22:19 anasema, akatoa mkate akashukuru akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hii kazi ni kumkumbuka Kristo. Hii kazi ni kumkumbuka Kristo. Sio wokovu hii. Na kama ingekuwa na wokovu, kwa jinsi Mungu alivyokuwa makini kwenye habari za kueleza maana ya wokovu, angesema wazi wazi akasema jamani, mkila huu mwili mtaokolewa. Lakini ndio sababu sehemu ya wokovu alikuwa anasema amini amini wokovu uko hivi. Lakini maneno ambayo sio wokovu alikuwa anasema pia. Ekaristi ni ishara ya ushirika pia. Ni kumbukumbu sawa ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Lakini vile vile mstari ule wa 10, Wakorintho wa kwanza 10, tulikuwa Wakorintho wa kwanza 11 kipindi fulani, turudi kwenye maeneo ya Wakorintho hapo. Wakorintho wa kwanza 10:16 anasema hivi. 10:16 anasema hivi. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Ni ushirika. Navyo ni alama. Ni alama kabisa. Ni ishara. Sio tukio lenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba mpaka sasa hakuna wokovu katika haya maneno. Nisome mstari mmoja ambao nilikuwa sikuweza kusoma. Unaohusu habari za. Tusome katika kitabu cha Yohana 8:51 anasema hivi. Yohana 8:51 anasema hivi. Kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 51 anasema hivi. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Maneno kama haya yako wazi. Kwamba kitu kinachookoa ni neno la Mungu, kulisikia, kuliamini na kulishika. Hataona mauti milele. Lakini husikii maneno kama haya akisema kwenye habari za Ekaristi, za komunio, si za mwili na mkate, si na divai, hivyo vyote havimo. Twende katika hoja inayofuata. Hoja nyingine, Yuda Iskarioti alikula Ekaristi bado akapotea. Sasa kama wokovu si ni wa milele? Ndiyo sio? Wokovu ni wa milele. Mungu hatoi wokovu wa nusu nusu. Anasema nami nawapa uzima wa milele, hakuna atakayepotea. Sasa je, Yuda alikula Ekaristi hakula? Je, aliokoka? Basi tunaona kwamba kula Ekaristi hakuokoe. Haraka sana, ni mfano mzuri. Iko wazi. Twende tusome katika tuko kwenye turudi pale kwenye Luka, tutakuwa tunaangalia hizo sura zinazohusu Mwili na damu ya Kristo. Luka 22, tusome 17 mpaka 22 anasema hivi. Luka 22 anasema. Luka mlango wa 22 mstari wa 17 mpaka 22 anasema hivi. Akapokea kikombe akashukuru akasema, twaeni hiki mkawagawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate akashukuru akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari tulisoma. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini, sikiliza mstari wa 21 nilikuwa natafuta. Walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakaye litenda jambo hilo. Unaona kwamba yuko anaandaa meza yenyewe wale, na Biblia inasema tutafika pale na Yuda akala, lakini anasema ole. Sasa huwezi ukawa uko kwenye ole ukasema umeokoka. Kama Ekaristi ingekuwa ni wokovu, Yuda angeokoka. Tusome Yohana 13:10 na 11. Yohana 13:10 na 11. Siongezi mistari tu ili kusudi orodha ya mistari iwe mingi, hapana, niko nataka muelewe hiyo hoja vizuri na nieleweke pia. 13:11 Yohana anasema hivi. Tuanzie 10 anasema hivi. Yohana 13 kuanzia 10 anasema hivi. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kuosha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Alikuwa anasema huyu amekula mwili na damu lakini sio safi. Kwa hiyo kuna kitu kingine kinatakasa sio mwili. Kama ingekuwa mwili ndio unatakasa, Yuda angetakiwa na yeye ametakasika. Ni hoja kidogo iko pembeni kidogo lakini inaongezea kuelewa maana hii. Kwa sababu anasema nyote mlioko hapa hamko safi. Ndiyo nawapa mkate wote mnakula, mnakomunika, mnakula komunio, mnakula ekaristi, mnafanya nini? Lakini kuna watu ambao ni wachafu. Kuna watu wanaohukumiwa. Mtuende katika Yohana ngoja nione. Nilikuwa na okay, mtende mstari wa 10, mlango wa 13, mlango wa 13 wa Yohana. Twende 17 anasema hivi. Anasema hivi kuanzia mstari wa 18. Anasema hivi, sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino changu. Maana yake ni nini? Alikuwa anamsema Yuda Iskariot kwamba chakula amekula, mkate amekula, amekomunika huyu. Amekula komunio huyu. Lakini yuko mbali na Kristo. Sio huyu mtu hajaokolewa. Na kuna mstari mwingine sijui kwa nini sikuwa nimeuandaa. Uko hapa na nitauangalia kama nitaupata mara moja. Petro alimwambia, niangalie vizuri. Niangalie ni mlango wa 13 hapo. Petro alimwambia Yohana aliyekuwa karibu, akasema, hebu muulize ni nani atakaye kusaliti? Hem tuambie. Yohana akamuuliza. Yesu akasema ni yule ambaye nitamtoelea. Nitamtoelea. Ni kwenye ile meza, ni chakula cha jioni, ni ekaristi wakati inawekwa.
Unaweza sasa mbona kama sijapata hoja? Hoja ni kwamba tunathibitisha kwamba Yuda ni mwana wa upotevu ndio. Ni Biblia inasema ole wake bora jiwe la kusagia linge nasema mwana Adamu aende zake. Lakini ole wake yeye atakayemsaliti ni bora jiwe lingefungwa na kutupwa katika vilindi vya maji katika shingo lake. Yaani kwamba Yuda katika watu ambao walipotea ni Yuda kabisa. Yuda Iskariota alipotea. Lakini alikula chakula. Ndio tuko tunathibitisha kwamba kama kula chakula, kula komunio, kula ekaristi, unaweza kusema kama unarudia, narudia kwa sababu Biblia nayo imerudia. Na ni sehemu ambayo watu wanapotea sana. Lazima tuthibitishe, turudie, tutumie mistari mingi. Hebu niangalie pale ambapo alimuuliza akasema muulize ni nani ni nani ambaye atakusaliti, akasema ni yule ambaye nitamtowelea. Tunaangalia nadhani iko kwenye Mathayo, iko hapa kwenye hizi sura mbili, 12 na 13. Nitaangalia naweza nikapata baadaye kidogo. Hem tuende katika Yohana 6 pale. Yohana 6. Tusome mstari wa 64 anasema. Yohana 6:64 anasema. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini naye ni nani atakaye msaliti. Hapo Yesu alikuwa anaongelea mtu gani? Si Yuda Iskariota. Kwa haya maandiko Yesu alijua ni nani asiyeamini na ni nani atakaye msaliti. Kwa lugha nyingine alijua ni nani asiyeokoka. Alijua ni nani asiyeokoka. Kwa sababu kuamini ndiko kuokoka. Kula Ekaristi walikula wote, lakini alijua wale ambao wasioamini na watakao msaliti na kimsingi ni huyo Yuda Iskariota. Japo alikula chakula cha Bwana pamoja na wanafunzi wake. Twende tena katika Wakorinto wa kwanza 11. Wakorinto wa kwanza 11 anasema hivi. 23 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 11:23 anasema hivi. Anasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi mstari wa 26 alikuwa anasema hivi. Kwa maana, sikiliza mstari wa 26, Wakorinto wa kwanza 11:26. Maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. Ni kutangaza mauti ya Bwana. Lakini sikiliza ile neno anasema kila mlapo, kila mnywapo. Kwa maana ni tukio linalorudiwa rudia mara nyingi, ndio sio? Je, Ekaristi maana yake wokovu unakuwa unakoma kila wakati mpaka utakapokunywa tena utakapokunywa. Kwa sababu wokovu ni wa mara moja. Wokovu unapatikana kwa kitu cha mara moja, hauwezi kupatikana na kitu ambacho mnakifanya kila wakati. Ukiona tukio linalorudiwa rudiwa. Kwa mfano kuna watu walibatizwa zaidi ya mara moja kwenye Biblia. Maana yake sio wokovu, kwa sababu wokovu unafanyika mara moja, hauwezi kufanyika na kitu ambacho kinafanyika kila mnapokula, kila mnapokula. Maana yake huo sio wokovu. Twende katika hoja nyingine nasema hivi. Waisraeli walikula Ekaristi bado wakaangamia. Waisraeli waliila Ekaristi lakini walimla Kristo vile vile, Biblia inasema. Walimnywa Kristo lakini walipotea. Kwa lugha nyingine watu watakaojaribu kwenda mbinguni kama Waisraeli kwa kula Ekaristi watapotea. Sasa sheria ya Mungu ni moja. Kanuni ya Mungu ni moja. Hem twende katika, tuko kwenye Wakorinto wa kwanza 11, twende 10, turudi kushoto kidogo. Tuanzie mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 10:1 anasema hivi. Anasema kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa. Watu walibatizwa. Unaona kwamba ubatizo sio kigezo.
Wakabatizwa wa Musa katika wingu, katika bahari. Wote wakala chakula kile kitokacho kile cha roho. Chakula wakala hicho. Hiyo taswira yake ni nini? Ni ile mana ile. Wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Hao watu walimnywa Kristo, hawakumnywa. Hebu angalia matokeo yake. Sikiliza, anasema mstari wa 5. Lakini ukisikia neno lakini ujue kuna tatizo. Ukisikia mtu anakuambia bwana mama lakini, tulia usikilize habari ndio inaanza. Sikiliza lakini. Lakini wengi sana katika hao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Maana yake taswira ni kwamba watu walipotea. Pamoja na kwamba walimnywa Kristo. Pamoja na kwamba walikunywa, walikula mikate, walikula mkate wa mbinguni, wafanya nini? Kwa hiyo kula mkate hakuwapi watu kutokuangamia. Ndio maana yake.
Amen.
Tusome hoja nyingine ya mwisho. Hii hoja kidogo inasikitisha kidogo. Ngoja niwaambie hii habari, hii hoja inavyosikitisha. Inasikitisha na naomba kama kuna mtu alikuwa asikilize vizuri atulie asikilize, kwa sababu hii ni sehemu ya msingi sana. Ni sehemu ya kufunga lakini ni sehemu ya msingi sana. Na wewe unayetufuata kutoka mbali, hii sehemu tulia usikilize. Kuna maandiko mengi yako kwenye Biblia ambayo ni kama Mungu kayaweka ili kusudi yawe sababu ya watu kupotea. Yaani anayaweka ili kusudi wapotee. Sasa unasema ni Mungu dhalimu? Hapana, Mungu sio dhalimu. Sehemu nyingine Biblia inauliza, Paulo anasema, "Je, Mungu ni dhalimu?" Anasema hapana. Hasha, Mungu sio dhalimu. Lakini unajua mwalimu mzuri sio yule anayetoa vimitihani virahisi rahisi kusudi watoto wote wapate 100. Mwalimu mzuri huweka na mafumbo ndani pamoja na maswali ambayo ni tricky tricky. Huyo ni mwalimu mzuri au ndo mbaya? Mungu hufanya hivyo hivyo. Kuna mistari iko kwenye Biblia ambayo ukiwa huweki bidii ukawa kama ni mwanafunzi mzembe mzembe, itakupiga mweleka uanguke katika hiyo.
Amen.
Biblia inasema Yesu Kristo amewekwa, sikiliza haya maneno na nitaenda huko kwa sababu kwa sijauandaa mstari, lakini nitaufungua sasa hivi. Amewekwa, anasema kama jiwe la kujikwaa. Yesu Kristo watu wanajikwaa juu yake. Mathayo 20, Luka mwanzoni pale Mathayo 21. Anasema tazama ninaweka jiwe la kujikwaa katika Sayuni. Hata wakati yule Simeoni alipompokea Yesu alitoa unabii akasema huyu mtu huyu mtoto mama huyu mtoto wako atakuwa ni chanzo cha watu wengi kujikwaa hapa Israeli. Wataanguka kwa ajili yake. Sasa huyo sio Yesu yule wa mwilini na neno lake ndio hivyo hivyo. Kuna maneno tutayaona humu kwenye Biblia. Ukiyasoma ukawa huna uelewa wa kibiblia ukadanganyika, utadhani kwamba ndio unaokolewa kwa hiyo Ekaristi, lakini kimsingi sicho Mungu anachosema. Ni yamewekwa tu ili kusudi watu wajikwae pale. Soma limekuwa gumu kwani? Mbona kuna watu waliolala? Ukiona umelala ujue limemshinda eh? Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa pili anasema hivi. Anasema mstari wa 34 Luka, Simeoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake Yesu manake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli. Yesu Kristo yuko pale amewekwa makusudi watu waanguke na watu wainuke. Chagua upande, wewe uko tayari kwa kuinuka kwa ajili ya Kristo au kuanguka kwa ajili ya Kristo? Kuna watu wengi ambao Yesu Kristo watajikwaa kwake. Anasema ni jiwe la kukwaza, mtu ambaye akiliangukia litamvunja vunja, likimwangukia litamsaga tikitiki. Ni Kristo. Ni maneno ya hii Biblia hii.
Hii Biblia ndiyo, hakuna kitabu ambacho shetani anakitumia kupotosha watu kama Biblia. Sio kwamba shetani anatumia vitabu vya siasa au vya udaktari, anatumia Biblia ambayo ndio neno la Yesu ambayo ni Kristo. Sasa ngoja nisome mistari ambayo imewekwa kwa ajili ya watu wajikwae wakifikiri kwamba wanaokoka kwa Ekaristi. Iko humu. Twende pale. Na hii tuliona kwenye Mathayo 13:10 anasema wakamuuliza anasema Bwana, kwa nini unasema kwa mafumbo? Anasema kila watu wanapokuwepo unasubiri unasema kwa mafumbo. Anasema ninasema kwa mafumbo kwa sababu ili kusudi wakisikia wasielewe, wakiona watazama wasio wakaokoka, wakaongoka nikawaponya. Yaani sitaki hiyo. Sitaki watu wanaokuja ovyo ovyo waingie kwangu. Nataka watu walioamua kuja kwa Kristo. Sitaki watu tu apotee njia ajikute amefika nyumbani kwa Kristo. Yaani unaenda tu unachukua umetokeza, hapana. Anataka mtu aliyeamua kwenda. Nani ananielewa? Kwani ili ni somo gumu sana? Niko nahubiri kusudi wanadamu wapone. Sina nyingine, sina nia nyingine zaidi ya kuponya dunia. Au watu wanaongea lugha ya Kiswahili. Sina nia nyingine. Hata kidogo kabisa. Na naamini hili somo linakubaliki, halitakiwi hata siku moja kukuhukumu. Kwani hukumiwa na masomo kama haya? Hukumu, somo litakalo kuhukumu ni lile ambalo nitawaambia kwamba peleka injili wakati upeleke injili. Hilo likuhukumu, siwezi nikakwambia kwamba hilo nalo sikuhukumu, hapana, hilo likuhukumu. Lakini kwa habari ya wokovu, wewe uliyemwamini Yesu Kristo ukakiri kwa kinywa chako litakuhukumuje, lakini litumie kuwasaidia na wengine. Hem, tusome kutoka sasa tuone baadhi ya mistari ambayo imewekwa kwa makusudi watu. Sidhani kama ndio makusudi moja kwa moja, nisije nikaisemea Biblia. Lakini nikiangalia ndipo watu watakapokuwa wanajikwaa kana kwamba kuna namna nyingi za kwenda mbinguni wakati Mungu amesema kuna njia moja tuliko lango moja. Ni njia ya imani peke yake. Sio kwa matendo. Tuende katika kitabu cha Yohana mlango wa 6. Yohana 6. Nani yuko pamoja na mimi? Usichoke hata siku moja, huna sababu. Yohana 6:54 Biblia inasema hivi. Yohana 6:54 anasema: Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa kama huo mtu anakatoa sema, unaona sasa? Nikisha kunywa Biblia na nini inaitwaje? Ekaristi. Nini no. Hapana. Hii ndio ile mistari ambayo imewekwa watu wajikwae. Na Mungu anasema aliiweka maksudi. Mwingine Mathayo 26. 26 nitaiunganisha pamoja ni ifafanue. Mathayo 26:26 tuko kwenye Yohana, rudi kushoto, taruka Marko, utaingia kwenye Mathayo. Mathayo 26:26 Biblia inasema. Mathayo 26:26 Biblia inasema. Mathayo 26:26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, toeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi. Yaani mtu anasema hata nimeshaondolewa dhambi. Si cha Mungu anachosema. Mungu, Biblia inasema Mungu sio Mungu wa machafuko. By the way, hii ni kanuni ya kibiblia kwa watu ambao wanapenda kumjua Mungu. Hii kanuni muishike, muijue pia. Mungu anaweza kawa na kwenye Biblia ukakuta kuna mistari labda kama 50 inaongelea kitu kimoja. Inaongelea jinsi ya kuokoka, inaongelea jinsi labda ya kudumu katika ndoa, labda wanandoa, labda ya kulea watoto. Alafu akawa na mstari mwingine ukaona kama umepingana nayo. Ile ni uelewa mdogo wangu na wewe, lakini pia Mungu hawezi akajipinga hata siku moja. Ne. Alichokuwa anamaanisha kwenye hii mistari yote ni taswira kwamba hili tukio la nje ni taswira, ni kama ilivyo wokovu, amini ubatizo. Kuna ubatizo unaokoa ule wa rohoni. Mtu atakayemnywa Yesu Kristo, akanywa neno la Yesu Kristo ambayo ndio neno la Yesu Kristo lenyewe, akalinywa akalipokea, huyu anaokoka. Lakini sio Kile kitu wengine anaenda anunua dukani kabisa kwamba wewe kanunua dukani alafu kaweke mikono sio kafanya nini au kafanya. Hapana. Mungu hana njia nyingi za wokovu hata siku moja. Lakini mistari kama hii ni rahisi mtu kutoka pale akatoka kuijua maana yake ya kiroho akaitumia kimwili akadhani ndo wanaokoka hivi. Sio kweli. Amina. Basi nadhani tumejifunza kwamba hakuna ekaristi inayookoa. Hakuna meza ya Bwana inayookoa, hakuna komunio inayookoa. Kama mtu alidhani kwamba ataenda mbinguni au siku watu wengine wanaishi wakipiga mahesabu siku zao za kufa, ukadhani kwamba siku yako ya kufa ikitimia basi ekaristi itakuokoa. Hapana, anza upya. Nenda katafute wokovu ulipo. Na unaweza kuwasiliana na sisi watu na tuko waziwazi. Tutakufundisha namna ya kuongoza katika wokovu wa kweli. Na naongea na watu walioko mbali, ninyi wengi mlioko hapa mnaelewa, lakini pia unaweza ukatafutwa na mtu na ukamsaidia wewe uliyeko hapa. Lakini ukweli ndio huo kwamba Ekaristi ile haiokoi, na tukasema pia sio Ekaristi peke yake, na matendo yote ya sheria yoyote yale ya kidini hakuna inalookoa hata moja tumeokoa na nini. Kwa hiyo hizo, na hapo ndipo watu wengi wanapojikwaa. Na kuhakikisha kuna watu wengi, nifafanue hili na nifunge. Kuna watu wengi hawaendi mbinguni lakini wana matendo mazuri. Anajaribu kujitunza kwa matendo mazuri, anajaribu kujilinda na uchafu, anajaribu kuwafundisha watoto wake vizuri, anawafundisha kufuga nywele vizuri, anaenda vizuri ambayo inampendeza Mungu, akidhani kwamba hayo matendo. Leo hii kuna makanisa ya Jumamosi wanadhani kwamba kukata nywele kwao kunawapeleka mbinguni. Wakina mama wa kwetu wanakata nywele hawafanyi chochote. Kata nywele vizuri sawa, lakini hiyo sio wokovu. Kwa hiyo lazima tujue njia ya kweli inayotupeleka kwenye uzima wa milele ambayo ni kusikia neno la Yesu Kristo la wokovu na kuamini kufa na kufufuka kwake, na kwamba ndio malipizi ya dhambi zako ambazo ulistahili mimi na wewe kuhukumiwa nazo kwenda jehanamu, lakini Yesu Kristo amezilipa. Basi hilo tukio ukishaliamini ukamaliza ukatumia kinywa chako kumkiri Kristo, usikiri vitu vingine ukamwambia, basi umeshaokoka na uingie hukumuni. Tutaishia Baba mbinguni kushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya kusanyiko lako. Mungu, naomba baraka zako zikaambatane nao wanapotawanyika. Nasi pia wote Mungu tutapokuwa mbele yako, mbele kutulinda kutunza, utukusanye tena wakati mwingine katikati ya wiki na katika ibada zinazoendelea. Mfalme, tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tunakupokea. Amen.